Kufuata utaratibu. Tunawapa mitihani ibtila bil hasanati wasayiati, mitihani mizuri na mibaya, kama alivyosema kwenye Suratul Furqan, wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Hapa duniani nyinyi waja tunakuwa tunakupeni mitihani ya kheri na ya shari. Mitihani ya kheri ni kwamba unapata madaraka, unakuwa na mali, afya nzuri, huumwi hivi, mambo yako yanakuwa mepesi, maisha yanakuwa yamenoga. Ni mitihani kwako, lakini mwenyewe ndo unatakiwa huu unafahamu kwamba huu mtihani na nyuma ya mtihani natakiwa ni faulu. Sasa mitihani ya kheri ni yale mambo mazuri ambayo kila mtu huwa anayakimbilia. Anaweza akakupa Allah, lakini ikawa mtihani kwako. Taka uongozi, madaraka hayo, tenda uadilifu basi, usidhulumu. Hiyo ndo mitihani yako sasa. Nasema hapa uadilifu, na mimi hapa nilipo kama mbingu na ardhi, haiwezekani niwe mwadilifu. Kuna watu si wa kutendewa kheri hapa, hapa dhuluma kwenda mbele tu. Mungu mwenyewe anajua kwamba ninastahiki, ndio maana akanipa hichi alichonipa. Kwa hiyo nina haki ya kufanya ninachotaka madamu uwezekano upo. Ukawa umepewa mtihani wa kheri, lakini kwako wewe ikawa ni shari, kwa sababu umefeli huo mtihani. Na mtihani wa shari ni kwa mambo yasiyopendeza, ufakiri, maradhi, kuteswa, kudhulumiwa, mara umewekwa jela, kesi ya kubambikiziwa. Ni mtihani kwako pia, una maksi ukiupasi, lakini si jambo lenye kupendeza. Wewe unachukia huu mtihani, si jambo zuri, lakini kwako wewe ni mtihani. Huu mbaya unaweza ukakupeleka pazuri ukiufaulu. Kwa hiyo na hawa na Waisraeli ni watahiniwa tu kama watahiniwa wengine. Wabalaunahum bilhasanati wasayiati, tunawapa mitihani na wao kwenye mambo mazuri na mambo mabaya, ili wajifunze. Kama wanajua matokeo au marejeo, watengeneze kupasi mitihani yao ili warejee vizuri. Laallahum yarjiun. Tukiwapa mitihani viumbe, tunategemea wafaulu hiyo mitihani, warudi kwenye utaratibu, watafute matokeo mazuri. Ikhtabarnahum, huwa tunawapa mitihani wana wa Israeli binniami, kwa neema mbalimbali, waniqami, na adhabu pia mbalimbali. Neema ndo mitihani ya kheri, na nakama ni mitihani ya shari, mibaya mibaya. Yote inatoka Allah huratibu akakufikishia we kiumbe. Washiddati warakhai, mara nyingine tunawatia kwenye shida, mara nyingine tunawapa maisha nafuu, mambo yanakuwa mazuri. Yote ni mitihani. Shida mtihani kwako, na ukipewa raha pia mtihani. Viumbe wakipewa hii mitihani, laallahum yarjiun, huwa inategemewa watafahamu siri ya mtihani ili warudi kwenye utaratibu, wapasi hiyo mitihani yao. Laallahum yarjiuna anil kufri wal maasi, tukiwatia kwenye misukosuko baada ya raha waliokuwa nayo, tunategemea labda watafahamu kuwa tulikosea, ndo tumepewa hii adabu, basi tujirekebishe, tumuombe radhi Mola wetu atusamehe, warudi kwenye utaratibu. Ndo lengo la mitihani. Lakini mitihani inakuja kwao, wanaweza wakanyenyekea muda mfupi tu baada ya kuwa wamo ndani ya mtihani. Ukiondoka mtihani, wanarudi kwenye mambo yao kama kawaida. Fakhalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba, wakiondoka wanaoondoka katika waliofaulu baada ya mtihani, khalafa min ba'dihim, nafasi yao inakuja kukaliwa na wengine baada ya kuondoka wao. Fakhalafa min ba'dihim, wanakuja kuchukua nafasi yao wanaoondoka baada ya walioondoka kuondoka. Khalfun, wanakuja watu wengine. Inaweza kuwa kulikuwa kuna kizazi kimoja kizuri, generation ya Wayahudi wazuri, ikasimamia mambo kwa haki na uadilifu. Baada ya kupatwa na mitihani wakajirekebisha.
Wakubwa wao wakasimamia haki, lakini huku chini kuna wengine wanasema mbona wanazingua wa bwana. Akiweko juu mwadilifu, chini yake kutakuwa kuna watu wanatamani huyo aondoke, huyu kwetu sisi mkosi, afai. Maana wewe kuwa mwema, uwe katika wema kiwango cha mitume waliotumwa na Allah. Ule wema wako kwa watu wengine tatizo, hawatokupenda, unawacheleweshea mambo yao au unawakwaza kwenye walioplani. Hakuna mtu ambaye atapendwa na wote duniani, na kinyume chake pia hakuna mtu ambaye atachukiwa na wote duniani. Kuwa mwema kadiri utakavyokuwa mwema, uwe kama mitume, hukosi adui, kwa sababu wema wako unakuwa ni tatizo kwa watu wengine, watu wa dunia na dunia yao, hawatokupenda. Na kuwa mbaya, muovu, dhalimu kiasi utakavyokuwa, kama Firauni na wengineo, ukosi rafiki, kwa sababu ukiwa hivyo ni mtaji kwa watu wengine. Wanasema huyu ndo kiongozi, tumepata kiongozi mara hii, Mungu amuweke, wananufaika. Sasa hawa huwa wanabadilika badilika. Anawezekana akapatikana kiongozi mwema katika hawa wana wa Israeli, akatengeneza safu yake ya uongozi, akatafuta wasaidizi wazuri, wakasimamia mambo, wakatenda haki, dunia ikapata nafuu. Lakini wakiwepo hawa wema, chini yao kunakuwa kuna watu wengine wanawapigia plani tu ya kuwaondoa. Huyo anatuchelewesha bwana, anatuwekea kauzibe, hafai. Kwa hiyo ndio hichi kinachotokea. Fakhalafa min ba'dihim, baada ya wanaokuwepo kuondoka, wale ambao kidogo wanaonekana wema, wakiondoka tu nafasi yao inachukuliwa na watu wengine. Khalfun, wanakuja wengine walikuwa wanatamani hawa waondoke. Hawa warithul kitaba, wamerithishwa kitabu. Bwana, sisi tuna dini, tumeletewa mtume, kitabu chetu cha muongozo kutoka kwa Mungu hiki. Wanajua kila kitu katika haki na batili, dhambi na thawabu. Wanarithishwa kitabu, wanajua haki na batili, dhambi na thawabu, wanajua dunia na akhira. Lakini qala Ibn Kathiri, mwanawachuoni Ibn Kathiri kwenye aya hii anasema hivi: khalafa min ba'di dhalika aljili, walikuja kushika nafasi baada ya ile generation ya kwanza iliyosimuliwa ya watu wema, alladhi fihim salihun wa talih. Generation ya watu waliotangulia ilikuwa ina watu wazuri na wabaya, lakini wazuri ndo walokuwa wako juu, wamesimamia, wametamalaki. Kwa hiyo walimanage vizuri jamii. Kwenye mchanganyiko wa hao wazuri, chini kuna wabaya wanaotamani hao wazuri waondoke. Kwa hiyo kulikuwa kuna generation nzuri tu ya watu ambao wanajua sisi tuliletewa mtume, mtume huyu alikuwa na kitabu, muongozo wa dini yetu ukoje, lipi linafaa, lipi halifai. Ndio jamii zote zinakuwa zina watu mchanganyiko, hata familia pia. Baba unaweza kuzaa watoto wako watano, wanane, 10, lakini hawanyooki wote. Wengine wananyoka, wengine wanapinda. Na katika hao ambao wamepinda wanakuwa wanaharakisha, wewe mzee uondoke. Wanasema unazingua kwa lugha za kisasa. Wanao mwenyewe dingi anazingua, haondoki tu, kang'ang'ania tu, ananeng'eneka. Watoto wako mwenyewe. Kwa hiyo anasema Ibn Kathiri, khalafa min ba'di dhalika aljili alladhi fihim salihun wa talih, lilikuja kuzuka kundi baada ya ile generation ya watu wenye mchanganyiko wa watu wema na wabaya. Khalfun, ikaja ikachukua nafasi generation nyingine, khalfun akhar, generation nyingine. La khaira fihim, hiyo ni ya watu vichaa, hawana kheri yoyote.
Wale angalau wenye mtazamo wa kujua kulinda haki za watu, kuchunga uwajibikaji, kuangalia ya kheri na ya shari, walipoondoka kikaja kizazi kingine ambacho ni cha watu hawana kheri yoyote. Warithul kitaba, hawa ndo wakarithishwa kitabu. Dini yenu ni hii, kitabu chenu ni hiki, mtume wenu alikuwa kaongoza hivi. Wa huwa Tauratu, kitabu chenyewe ni Taurati ambacho wenyewe wanasema wanakikubali. Mayahudi wote wanasema wanakubaliana na Taurati, lakini hawaikubali Injili wala hawaikubali Qur'ani. Hawa wakarithi Taurati an abaihim, kutoka kwa wazazi wao ambao wameshaondoka. Yakhudhuna arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. Hicho kizazi kilichorithi baada ya kuondoka wazee wao kikarithishwa kitabu cha mwongozo wa dini cha Taurati, wakakisoma kitabu halafu ndo wakaanza kukichakachua. Yakhudhuna arada hadha al-adna, kipaumbele chao kikawa ni mambo ya dunia. Wakapiga hatua kubwa sana za maendeleo ya dunia, kupenda anasa, starehe, mali na vinginevyo. Sasa aya wanazo, kitabu wanakisoma, lakini kitabu kinapindwa, aya zake zinarekebishwa zikubaliane na yale ambayo kizazi hichi wanayataka. Kipaumbele kikawa ni dunia. Wayakuluna sayughfaru lana, na marekebisho walioyafanya kwenye kitabu cha mwongozo wa dini, viongozi wao hawa wa sasa wakasema hili tutalirekebisha, lisisomeke kama hivyo, hili kwenye utekelezaji wake tutarekebisha kidogo, hatutolitenda kama walivyofanya wale, tutatenda kivinginevyo kisasa. Halafu wayakuluna sayughfaru lana, wanasema tutasamehewa. Kama sisi tu tunasoma kitabu wala takrabu zina, lakini shehe asiyekuwa shehe na mwingineo wanasema haina shehe, inapigwa tu kinyume na utaratibu, halafu wanasema tutasamehewa. Mungu ni Ghafuru Rahim. Tunafanya amendment kama hivyo kiaina, yani yakhudhuna dhalika shay ad-dunyawi, wanachukua vitu vya kidunia, vitu duni, min hutami dunia, ambavyo viwastareheshe, viwape manufaa ya dunia, min halalin wa harami. Wao wameondosha mipaka. Kama kuna jambo wameambiwa kwenye dini hili ni haramu, wasema hii ilikuwa zamani, sio sasa. Sasa fanyeni tu kama kawaida. Hii zama nyingine Allah anajua mazingira ya sasa na yale tofauti. Sayughfaru lana, tutasamehewa, fanyeni tu. Ndio kama hayo mambo mnaona sasa, inaidhinishwa, linapitishwa, wanalazimishwa watu kwa nguvu. Musipokubali sharia ya mapenzi ya jinsia moja, tutawawekea vikwazo, tutawafanyia hivi bila ya aibu. Kitabu kipo, mifano ya walioangamizwa ipo, lakini wanathubutu watu macho makavu mchana kutangaza ushenzi wao, alafu wanachukulia ni kawaida. Mungu atatusamehe. Mungu katengeneza jinsia mbili, mwanamme na mwanamke, na jinsia ya tatu kwa kutupa sisi mazingatio, kuna khuntha mushkil. Sasa hivi kuna jinsia zaidi ya 15 za kutayarishwa na binadamu mehmed. Watu wanafanya kwa matamanio yao, wayakuluna sayughfaru lana, kisha wanasema tutasamehewa. Wayakuluna, wanasema mutabajihina, wanasema kwa kebehi, kwa dharau, sayaghfiru llahu lana ma faalnahu, sisi tupitishe hivi, tusimamie hii mishani yetu, Allah atatusamehe haya tunayoyafanya. Yani unafanya kosa kwa makusudi huku unajua, alafu unamwambia Allah nisamehe, na kwenda kumuibia fulani leo, Unaenda kumwibia mtu kadunduliza mwenyewe vipesa vyake miaka 18 ya kazi, kapata kajenga kijumba chake, kanunua nunua vitu muhimu vya kimaisha, unaenda kuviiba siku moja, halafu bado unasema Mungu akusamehe. Mipango ya kibinadamu hiyo. Akishakuwa mtu mkorofi ndo anakuwa kama hivi. Kwa hiyo walikuwepo Wayahudi wema, walisimamia haki. Walipoondoka wale wabatili wakachukua nafasi yao, wakayakoroga mambo. Ndilo linakuwa silo na lile silo linafanywa liwe ndilo, halafu wanasema sayughfaru lana, tutasamehewa tu, Mungu wetu ni msamehevu. Wa hadha iktiraru minhum wa kadhibun ala Allah, matendo haya kufanywa na watu wenye akili ni kujidanganya, wanajipa matumaini na halafu ni uongo wanamzulia Allah. Yani wewe ujiandae kufanya kosa la makusudi, unajua kuwa ni kosa, halafu useme Allah anajua udhaifu wangu atanisamehe. Wewe mwenyewe unaandaa mazingira ya kufanya kosa, halafu utengeneze excuse, Allah akusamehe. Wa iyatihim aradun mithluhu yakhudhuhu, ikitokezea fursa nyingine, wakishafanya moja katika maovu makubwa, ikitokezea fursa nyingine ya kuripiti kufanya ovu jengine, wanaliendea na hilo jengine. Hawasemi tushafanya hili baya tena basi inatosha. Kila ikijitokeza fursa ya wao kufanya makosa wanaitumia, wanafanya makosa kama walivyofanya mara ya kwanza. Yarjiuna, wanarejea. Yarjuna almaghfirata wa hum musirruna ala dhambi. Yarjuna almaghfira, wanataka msamaha kwa Allah, wanatarajia wasamehewe kwa Allah. Wa hum musirruna ala dhambi, hali ya kuwa maisha yao yote ni kuendelea kufanya dhambi. Hapa kaiba, hapa kanyang'anya, huku kaua, huku kadhulumu, huku kasingizia. Kila siku maisha yake ni hivyo. Halafu wanajipa moyo kwa kusema sayughfaru lana, tutasamehewa tu, yote haya tutasamehewa. Kullama laha lahum shay'un min hutami dunya akhadhuhu, kila ikiwatokezea fursa ya mambo yao ya mafanikio ya kidunia wanaitumia. Kila dhambi ikidhihiri kwao yenye manufaa ya dunia wanaifanya. La yubaluna min halalin kana au min haramin, hawabali hili tulilolifanya tumepita njia ya halali au ya haramu, hapazingatiwi halali na haramu. Ujanja kupata tu, wanasema kuwahi hakuna maana. Kwa hiyo watu wanaishi kwa matamanio yao, wanafanya kukidhi malengo yao njia za makosa, halafu bado wanatamaa kuwa wao ni watu wa kheri na watasamehewa. Mungu wao ni mwenye kusamehe. Alam yu'khadh alaihim mithaqul kitabi, kwani hawa watu si walichukua ahadi ya kiapo kwenye kitabu chao? Allah si kama kachukua ahadi kwao yenye uzito wa kiapo. Waliletewa aya wakaambiwa, alla yaqulu ala Allahi illa alhaq, kuhusu mambo ya Allah wasiseme isipokuwa haki, wasimzulie Allah uongo. Kitabu chao sikiliwaambia wasizue uongo. Kila siku wanafanya mambo ya uongo, dhuluma, mauaji, alafu wanasema we are right, tuko sawa tu, Mungu yuko pamoja na sisi na atatusamehe. Kitabu chao hakijawakataza mambo haya. Si waliambiwa wasizue uongo kwenye masala ya Allah. Alistifahamu litawbihi wa taqri'i, aya iko katika mtindo wa swali. Alam yukhadh alaihim mithaqul kitabi, si pamechukuliwa miadi kwao ya kitabu? Kitabu chao kimewaambia alla yaqulu ala Allahi illa alhaqa, kuhusu mambo ya Allah wasiseme isipokuwa ukweli. Mambo ya Allah wasitie uongo ndani yake, wakasingizia wameruhusiwa, wameambiwa watasamehewa, wakati si kweli. Kitabu kimewakataza hivyo. Kwa hiyo hili suala alistifhamu Litaubikhi wa taqri', ni suala linalowafedhehesha, linawabeza na kuwataka wakiri kwamba wanachokifanya sio halali, hawafanyi sawa, wanachokifanya sio sahihi. Alam yukhadh alaihimul ahdu almuakkadu fi taurati, kwani si ilichukuliwa ahadi kwao yenye uzito wa kiapo kwenye kitabu cha Taurati? Waliambiwa kwenye Taurati an yaqulu alhaqa wala yukadhibu ala Allah, wakiongea waseme kweli, wasiongee uongo, hasa upande wa mambo ya Allah. Kwenye kitabu chao kimewaambia hivyo, msifanye mambo yenu alafu mkasingizia Allah kawaruhusu. Msiseme uongo kuhusu upande huo. Fakaifa yazumuna annahu sayughfaru lahum ma'a israrihim ala almaasi, inakuwaje sasa watu hawa wenye ahadi ya kiapo waseme watasamehewa pamoja na kwamba wanarudia rudia makosa ya makusudi kila wakati na wanafanya matendo ya kumwasi Allah kila wakati. Wa akli alharami, alafu pia wamezoea kula haramu. Wanasema sisi nahnu abnaullahi wa ahibauhu, wanasema Mayahudi, nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Mungu na ni vipenzi vyake. Aljannatu lana la lighairina, hiyo janna hiyo imeandaliwa kwa ajili yetu sisi wana wa Israeli, haingii mtu mwingine. Sasa kama pepo ni kwa ajili yao watoto wa Mungu na vipenzi vyake, wengine wote hawana haki mbele ya Mungu. Wao wana haki ya kumtendea yoyote ulimwenguni hapa jambo lolote lile, kwa sababu wao wako upande wa Mungu na Mungu hawalaumu kwenye watakalofanya. Kwa hiyo wao kumuua mtu, kuteketeza watu, kudhulumu mali zao, wamejihalalishia. Wanasema Mungu kawaruhusu hivyo kwa sababu yeye wao ndo anaowapenda. Wadarasu ma fihi, tena cha ajabu hicho kitabu wanachosema wamekiamini wanakisoma. Darasu ma fihi, wanadurusu maagizo yaliyomo kwenye hicho kitabu. Kitabu kimewaaridhia ahadi ya kiapo kwamba wasiseme jambo la uongo kuhusu Allah. Wadarasu ma fihi, na wanadurusu yaliyomo ndani ya hicho kitabu. Si watu wajinga kuwa hawajui wanachokifanya. Yani maana yake fi hadha, katika kauli hii, adhamu tawbihi, kuna kubezwa kuliko kuwa kukubwa mno. Lahum, wanabezwa wao watu wa kitabu, yani wanafanya makosa wakiwa wanajua kuwa haya ni makosa, halafu wanasema uongo, tumeruhusiwa na kwa haya tu Mungu atatusamehe, wakati si kweli. Huwezi kufanya makosa kwa makusudi, dhulma kubwa, halafu ukasema Mungu hili yuradhi nami, yuko upande wangu, atanisamehe. Haiwezekani. Walhalu annahum darasu ma fi kitabi, wanafanya makosa ya makusudi hali ya kuwa wanadurusu maagizo yaliyomo ndani ya kitabu yanayowakataza kufanya makosa hayo. Waarifu ma fihi, na wanayajua maelezo yaliyomo kwenye hicho kitabu. Almaarifata tamma, wanajua totally kitabu, wanakifahamu, wanakisoma, wanayaelewa maagizo ya kitabu hicho. Min alwaidi ala qauli albatil, jinsi Allah alivyokamia waja wake kuongea kauli za batil kama hizo, waliftira, au kuzua mambo ambayo hayapo wakayatia kwenye utekelezaji. Mambo hayapo kabisa, hawajaagizwa, wana create wao vitu vipya, halafu wanawafundisha wafuasi wao hivi vitu sawa, vinatoka kwa Mungu, havina matatizo. Iftiraan ala Allah, kwa kumzulia Allah uongo. Kwa hiyo mtu atakuwa akabeba kitabu kina maandiko, hasomi kilichoandikwa, haruhusiwi kuuliza masuala. Yeye anaambiwa wewe ukiingia kwenye nyumba ya ibada fata maelekezo ya kiongozi wa dini. Kile kitabu anacho mkononi kama pambo tu, Haelewi mumin wa dini hizi kilichomo kwenye kitabu, anaenda verbally, anaenda kwa imla, anakwenda kwenye nyumba ya ibada asikilize maagizo ya viongozi wa dini. Ndio maana Allah akasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llahi walmasiha ibn Maryam, wamewafanya wale viongozi wao wa dini kwenye Uyahudi na Unasara ndiyo miungu wao. Maagizo wanachukua kwa wale, sio yale halali yaliyotoka kwa Mungu. Kitabu anacho hakielewi muumini huyu, anachukua maagizo ya kiongozi wa dini, maagizo wanayotunga wenyewe. Huyo Mungu anasingiziwa uongo tu, hilo la bwana, kumbe bwana wenyewe ndo huyu anayevaa suruali. Wadaru lakhiratu khairu lilladhina yattaqun, na hali ya kwamba nyumba ya akhira, yani maisha ya akhira, khairu lilladhina yattaqun, maisha ya akhira ndiyo maisha bora, lakini kwa wale wacha Mungu. Hutaki kuishi maisha ya takwa, wewe huna marejeo mazuri ukiondoka hapa. Kwa hiyo unatakiwa utumie muda wako huu kwa faida, ukiondoka hapa uwe unapo pa kufikia huko unakokwenda. Maisha ni ya huko yaliyokuwa hayana mwisho, sio haya leo upo kesho unaondoka. Wadaru lakhiratu khairun lilladhina yattaqun, na inajulikana fika kwamba maisha ya akhera ni bora kwa wale wanaomcha Mungu. Ai, maana yake wal akhiratu khairun lilladhina yattaquna Allah bitarki lharami, maisha ya akhera ni maisha bora zaidi kwa wale wanaomwogopa Mungu kwa kuacha aliyoyaharamisha. Usiue manake usiue, usidhulumu maana yake usidhulumu. Huwezi kusema mimi nimehalalishiwa kudhulumu, kula mali za watu wajinga. Nani kakuruhusu? Huwezi kusema hivyo. Wayahudi ndio wamesema laisa alaina fil ummiyina sabila, sisi hatuna njia za kutiwa lawamani mbele ya Allah kwa kula mali za watu wajinga. Tumeruhusiwa kula mali zao wajinga. Wao werevu wana right ya kuishi vizuri kwa kudhulumu mali za wajinga. Sasa hiyo ni kauli ya uongo, wanamzulia Allah uongo. Afala taqilun, sasa nyinyi hamna akili? Hamjaambiwa kwamba hapa duniani ni mahala pa kuchuma? Mnachokichuma hapa ndo mtaenda kutumia huko mnakokwenda kwenye maisha ya milele. Mbona mnajiharibia huko kwenye maisha ya milele, kwenye mahala pa muhimu sana pa kuchuma, hamchumi kheri? Afala taqilun, tuseme hamna akili. Na hili ni suala, imemalizia aya kwa suala. Alistifhamu lilinkari, suala lililomalizia kwenye aya ni la kukataa, yani afala tanzajirun, afala yanzajiruna wa yaqilun. Hawa watu hawakataziki, hawagombeki, wakatumia akili zao vizuri kujua lenye faida na hasara. Walmuradu annahum law kanu uqalaa, makusudio ya aya kama hawa watu wangelikuwa wana akili, lama atharu lfani ala albaqiya, wasingechagua dunia wakadharau akhera. Dunia inaondoka leo kesho, wakiondoka hapa ndo wanaenda akhera ambayo ya kudumu milele. Lakini hawa watu hawatumii akili zao vizuri. Ingelikuwa wanatumia akili zao vizuri, wasingeliharibu akhera yao kwa kuharibu dunia ambayo ndio ya kutafutia akhera. Wangelikuwa makini kwenye maisha yao ya dunia, wakafanya vizuri, ili vile vizuri wanavyovifanya duniani vikawaweke pazuri kwenye akhera yao. Lakini wanapoharibu kwa kufanya maovu katika dunia hii, wanajiharibia mahala pao pa milele kwenye akhera wanakokwenda. Kwa hiyo hawatumii akili zao vizuri. Na kwa leo tunamalizia aya hii ya mwisho kwenye passage hii, walladhina yumassikuna alkitaba wa aqamu salah. Hata hawa watu wa kitabu na wale waliokuja baada yao, Allah anasema walladhina yumassikuna bilkitabi wa aqamu salah, wale watu wote wanaoshikamana vizuri na mafunzo ya kitabu, Wakasoma halafu wakayafanyia kazi maagizo yake. Atamasuk ni kushikilia kitu. Kwa hiyo wewe unasoma Qur'ani, ukikuta amri wewe ndo unaamrishwa uitekeleze, ndo tamasuki hiyo. Ukikuta katazo kwenye aya za Qur'ani na wewe ndo unaisoma, ndo unakatazwa wewe ukatazike. Ukikuta advertisement humo kuna jambo limetangazwa sana, limehamasishwa sana, wewe uhamasike na hilo, beba, fanyia kazi. Hichi kitabu sio cha show tu, usomwa siku ya hitima halafu wala huzingatii Fatiha pap ukaondoka. Soma kwa umakini, uzingatie ujumbe uliomo ndani yake, halafu maisha yako yawe yanaakisi ulichokisoma kwa kukitia kwenye utekelezaji. Hao ndo wanaosifiwa. Walladhina yumassikuna bilkitabi, wale watu wanaoshikamana na maagizo ya kitabu. Wa aqamu salata, na katika maisha yao wakawa wanadumisha sala, wanasoma kitabu chao cha mwongozo, wanakifanyia kazi na wanaswali. Yatamasikuna fi umuri dinihim bima anzalahu Allahu, mambo yao yote ya dini wanatekeleza kwa mujibu wa maagizo aliyoyateremsha Allah kwenye kitabu. Wayuhafidhuna ala adai sala, na wanahifadhi utekelezwaji wa sala zao. Fi awqatiha, wanazisali sala zao kwenye nyakati zake. Adhuhuri inasaliwa adhuhuri, alasiri inasaliwa alasiri, magharibi ndani ya wakati wake wa magharibi, aisha ndani ya aisha, asubuhi na wakati wake wa asubuhi. Watakaofanya hivyo, inna la nudhi'u ajra almuslihin, hao ndio watu waliofanya vyema na sisi hatutopoteza ujira wao. Inna, hakika sisi, la nudhi'u ajra almuslihin, hatutopoteza ujira, malipo ya watu waliofanya vizuri. Anayetaka marejeo mema akhera yake afanye vizuri kwenye dunia yake. Wanaofanya vizuri kwenye dunia yao hatuwapotezei ujira wao, maksi zao tunawatunzia. We ni mtahiniwa, na ukishaondoka hapa ndo unakwenda kupewa matokeo ya mtihani wako. Hapa ufanye vizuri ili baada ya kuondoka hapa unakoenda ukafurahi. Hutaki kutayarisha hapa mambo mazuri, unaenda huko una zero au una minus, unakuwa umejidhuru mwenyewe, hujamdhuru yoyote. La nudhi'u ajrahum, hatupotezi ujira wa waliotenda mambo yao mema. Bal, lakini badala ya kupoteza, nujzihim ala tamasukihim wa salahihim, tutakwenda kuwalipa akhera kwa jinsi walivyoshikamana na maagizo ya kitabu wakayatendea haki, na jinsi walivyodumu kwenye sala zao ambayo ni mawasiliano baina yao na muumba wao. Tunakwenda kuwalipa akhera waliofanya vyema afdala wa akrama aljazai, malipo bora na matukufu zaidi. Unafanya hapa kadiri utakavyofanya, ukirudi unakwenda kupewa ripoti ya ufanyaji wako, kiwango cha ubora wa kazi yako, na unalipwa bila ya kupunjwa chochote. Kwa leo inshallah tutaishia kwenye aya hiyo ya 170, 171 tutakuja kusoma katika darsa inayofuata biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idh ta'adhana rabbuk, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu chako hiki alipoagiza Mola wako, kawaagiza nyinyi mliopewa kitabu, na maagizo mlioagizwa nyinyi yanawahusu watu wa kitabu. Watu wa Qur'ani wamepewa kwenye Qur'ani yao maagizo ambayo yanawahusu na watu wa Taurati na Injili na Zaburi na vinginevyo. Maagizo yote yanatoka mahala pamoja kwenye Lauhil Mahfuz, yote yanatoka kwa Allah. Kwenye vitabu vyake Allah kaagiza hivi la yab'athanna alaihim, hawa wana wa Israeli hawa Allah atawatolea viumbe wake Ila yaumil qiyama, tena sio sasa tu, muda wote ambao dunia itaendelea kuwepo, hawana Waisraeli kuna azimio hilo linawahusu mpaka kitakuja kiyama. Allah atawatolea katika maisha haya man yasumuhum su'al adhab, kiumbe katika viumbe wake ambaye atawaonjesha adhabu mbaya. Firauni kawatesa, Hitler tunaambiwa kawatesa, kama ambavyo na Uislamu nao ulivyokuja umewatesa. Ndio maana wanachuki nao kwa kiwango kikubwa mpaka sasa. Kwa hiyo Allah kawapa adhabu hiyo kwa makosa yao ya muda mrefu huko nyuma, na yanaendelea mpaka sasa, hawajataka kuyaacha. Kaagiza Allah kwenye kitabu chake, la yab'athanna alaihim ila yaumil qiyama, atawatolea wana wa Israeli mpaka siku ya kiyama, man yasumuhum su'al adhab, atakayewaonjesha adhabu mbaya. Inna rabbaka lasari'ul iqab, hakika Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu. Adhabu nyingine ndogo ndogo huzileta hapa hapa duniani. Akasema wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum yarji'un. Watu huwa tunawaonjesha adhabu ndogo ndogo za duniani kabla ya hizo adhabu kubwa za akhera. Lengo la hizi adhabu ndogo ndogo za duniani wajifunze kitu, la'allahum yarji'un, warudi kwenye utaratibu, wasilimu, wamuogope Mungu, ndo makusudio yake. Kwa hiyo adhabu zitakuwepo, wataletewa viumbe watakaowazidi nguvu wawaadhibu, kama ambavyo wao wakiwazidi watu wengine nguvu wanawaadhibu. Kutesa kwa zamu, wanasema watu wa mjini. Kwa hiyo watatesa, lakini Allah na yeye atawaletea wa kuwatesa na wao mpaka siku ya Kiyama. Inna rabbaka la sari'ul iqab, hakika Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu. Wa innahu la ghafurur rahim, na Allah huyo huyo ni mwingi wa kusamehe kwa wale wanaojirekebisha wakarudi haraka haraka. Rahimun, ni mwenye rehema, huwatoa kwenye maafa akawaonyesha njia ya saada. Waqata'nahum fil ardi umama, tumewagawa wana wa Israeli katika hii ardhi makundi makundi. Minhum salihuna wa minhum duna dhalik, wamo miongoni mwao wema, lakini wale wema huwa hawaonekani, wamezidiwa na waovu. Minhum salihun, miongoni mwao wamo wema, wa minhum duna dhalik, na miongoni mwao wamo wengine kinyume na hivyo, yani sio wema, wamo makhabithi, na makhabithi huwa ni wengi na hujitamalaki kwa nguvu, wakadhihirisha nguvu zao. Wale wema huwa wema wao haujitokezi, unazidiwa na wenye maovu. Wabalawnahum bilhasanati wasayiati la'allahum yarji'un, na pia wana Waisraeli hawa huwa tunawapa mitihani kwenye mambo mazuri na mambo mabaya. Lengo la hiyo mitihani la'allahum yarji'un, ili warudi, waogope, wafate utaratibu, wasilimu. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, lakini hujitokeza baada ya kuondoka wale wanaoonekana wazuri, hujitokeza kundi jingine, kizazi kipya. Warithul kitaba, hichi hurithishwa kitabu, dini yetu hii, kitabu chetu hiki, mtume wetu huyu. Lakini wakikipitia hicho kitabu, yaakhudhuna arada hadha aladna, kipaumbele chao wanayachukua yale mazuri ya kunogesha dunia yao. Wanapenda sana starehe ya dunia, na hayo ya dunia yanachukuliwa si kwa kuzingatia halali na haramu. Lengo sisi lazima tuwe juu, tuwe juu tu kwa njia yoyote. Wayaquluna sayughfaru lana, alafu wenyewe wanasema tutasamehewa. Tunafanya hivi sivyo tulivyoagizwa, lakini tutasamehewa. Wa in yatihim aradun mithluhu, likitokezea jengine la dunia yao kama lile, yakhudhuhu, wanaliendea pia.
Juzi wameua, leo wamenyang'anya mali, kesho kutwa wanafanya hili, kesho kutwa wanafanya hili, leo wanavuruga mji, kesho kutwa wamefisidi hichi. Kila siku wanafanya maovu, halafu kauli yao ndo ile.